Oh, duniani tunapita, ni mapito, yalele mame, tunapita.
Jamani, mbona hili swala naona mimi kama ni haraka sana.
Mke wangu, hakuna mapema. Mwenyewe amesema hataki zinaa. Na amesema atakuja na mshenga tu, hataki mbwembwe. Eti, shemeji. Au unasemaje?
Mimi naona hili swala lipite tu.
Unaona sasa?
Haya. Sasa sijui itakuwa saa ngapi?
Na wamesema kesho kwenye majira ya saa 4 asubuhi.
Oh. Sawa. Sasa bibie, nenda ndani ukatulie, hamna kutoka hadi kesho.
Sawa.
Mwenyewe amefurahi.
Bye, mimi niko ndani.
Haya, ni kesho nini kinapikwa?
Kesho kitapikwa chakula. Mimi nitachinja kuku. Kitapikwa wali mweupe na pilau.
Sawa. Basi ngoja nikaongee na bibi yuko ndani.
Haya. Asante.
Karibu mwana.
Asante. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Salam.
Zako kutoka kwema?
Au kote wazima.
Wazima?
Hivi kweli kwema huko?
Mzee, si nimeshasema wote ni wazima.
Nikupikie ugali au umekula?
Hapana mama, mimi nitakula baadaye jioni.
Kwa jioni. Haya mwanangu.
Haya.
Peleka hiyo mizigo ndani.
Sawa. Mama, hivi Maganya yupo?
Yupo. Yupo huko nyuma.
Ah, okay. Basi sawa, mimi nipo ndani.
Haya baba.
Sio salama kutoka.
Mwanangu, sio hivyo. Usifanye hivyo.
Sio hivyo nini? Mimi Juru namjua.
Usimwazie mtoto vibaya bwana.
Sio kama namwazia vibaya, nakwambia utakuja kuniambia. Juru? Haya.
Ah, Maganya.
Karibu bwana. Karibu.
Asante.
Jamani, mtoto wa mzee. Jamani. Hema. Karibu bwana.
Unaona?
Vipi huko mjini salama?
Ah, huko wazima wako kabisa.
Karibu.
Sasa niwekee vitu ndani.
Sawa.
Nataka unipeleke kule kwenye machimbo yako.
Sawa.
Nimekaukiwa moyo.
Moyo umekaukiwa.
Au sio? Peleke kwenye machimbo.
Jamani, siwaze.
Fasta basi twende bwana.
Bye. Sasa hapa
Hapo tayari.
Fimbo hapa. Tunaweza kufanya nyoka njiani lakini twende.
Leo umekutana na upepo wa kisulisuli. Kwa hiyo kunywa pombe. Jinga wewe.
Juru, unajua kama baba hapendi bana.
Wewe kunywa pombe, mimi niko hapa. Wewe piga pombe.
Sasa Juru, mimi nikipiga pombe alafu baba akijua.
Mimi ndo Juru.
Kumbe nilikuwa najibana.
Unajua wewe hujui kitu. Binadamu hawa sio watu wazuri. Unaweza ukafa njaa kwa sababu ya kutokula msosi.
Haki ya Mungu.
Alafu mwisho wa siku wanakuja kwenye msiba wako, wanasherekea, wanapika vyakula kwa sababu ya sherehe yako.
Sikiliza tu, sikiliza bana. Yaani nilikuwa najibana bana.
Kunywa pombe.
Nashukuru bana. Jamani.
Wewe mama muuza, mbona unakata mziki?
Ongeza ongeza kidogo.
Au unataka kusikilizia? Sasa mimi naenda nyumbani, wewe endelea kupiga tu maji hapa.
Sikiliza kwanza. Unaenda hivi hivi au nikusindikize?
Mimi nafika. Wewe ulisema una kiu wewe. Ulisema una kiu wewe. Sasa wewe maliza kiu yako. Piga tu maji hapo. Alafu na chenji yangu yote nunulia pombe. Mimi nafika. Kilichukia shauri yako, lakini mimi haunipi kula. Kilichukia shauri yako, ukinipenda shauri yako, lakini mimi haunipi kula.
Ubarikiwe bana. Ubarikiwe bana.
Kilichukia shauri yako,
Haya bana. Haki ya mama. Yaani hapa ni burudani juu ya burudani nyingine. Jamani.
ukinichukia shauri yako, ukinipenda shauri yako, lakini pia unipi kula. Ukinichukia shauri yako, ukinipenda shauri yako, lakini mimi unipi kula. Nyie wazee, mimi nawaambia, mwambieni kijana wenu mimi anikome. Mimi haiwezekani nimemka mwanamke wangu nyumbani, yeye anafanya kazi ya kumtongoza, alafu akimkataa anamfukuza. Kani ana nyumba pale.
Kwani huyo mke wako huyo si tunamjua?
Msimjue hivyo hivyo, si mnamlea kama msukule nyie yule. Mimi nawaambia siku moja nitakuja kumpiga bonge bisu.
We, kaa kimya juu.
Nakwambia Juru, nitakupiga mwenyewe utashangaa.
Tena mwambie anikome yule mwanenu. Mapenzi yetu na sisi kama samaki na maji tu. Maji hayo yaloga samaki ndio hayo yanaopikiwa samaki.
We Juru, Juru. Juru, kwa nini unasema maneno mabovu hivyo kwa babako?
Mama, mkanye mwanenu. Nishasema hivyo. Nitakuja kumpiga bonge la bisu siku moja. Kwanza huyu mzee, we mama ujue. Huyu mzee mwenyewe malaya.
Hebu kaa kimya wewe.
Wewe unaona alienda kuzaa nje. Ana toto lingine nje, tabia kama za baba yake.
Juru.
Anaanzaje kumtongoza mke wangu? Wewe usielewe hivyo hivyo mama. Ila ipo siku yake. Ukinichukia shauri yako, ukinipenda shauri yako, Lakini mimi hamnipi kula. Wajinga nyinyi.
Oh, duniani tunapita, ni mapito. Yalele mame, tunapita. Duniani tunapita, ni mapito.
Kweli nimetoa maradhi tumboni.
Yalele mame, tunapita. Jamani, tukumbuke duniani ni mapito. Matatizo na ugumu wa
Hello. Semeni. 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 Wake up bwana. Time to bed. Twende tukalale bwana. Muda wa kwenda kulala sasa. Muda wote umelala huko sebuleni ndugu yangu. Hmm? Semeni. Just wake up bwana.
Ah, nitakuja kuja.
Unakuja? Nakusubiri.
Mm.
Eh? Nakusubiri hapa.
Mm.
Oh, duniani tunapita, ni mapito.
Wela kuwelwa na kuzonga basambo bayotayaga bayotayaga basambo bachili. Wela kuwelwa na kuzonga basambo bayotayaga bayotayaga basambo bachili. Basikeli jabupanga magororo galigumzira ulinayomba nani anikumbuke ukunenteja ukunenteja nkeone Sofi nani anikumbuke. Nasimba nende gatola nalyungeli ugake. Oh, mama, toa kadudu kwanza. We, toa kadudu. We, toa kadudu kwanza kidogo. Usama bondija kano kaleno. Usama bondija kaleno kaleno. Ruja Mwanza, Ruja Sangema, Usama.
Oh, duniani tunapita, ni mapito. Yalele mame, tunapita.
Hafize. Hafize.
Eh, baba.
Wakati utwende bana.
Nakuja.
Ah, baba. Umewaka. Huyo bibi harusi mwenyewe anaweza kukusahau leo.
Acha una mambo.
Sinakwambia.
Niko sawa?
Twende bwana, uko sawa. Twende.
Nilichowaitia hapa ni kutokana na tabia yenu mbovu ambayo siipendi kabisa. Sijafurahishwa. Wewe Juru, nimekukimbia mjini, nimekuja shamba na umekuja tena huku. Na tabia zako hizi za ulevi wa kupindukia sijapendezwa kabisa.
Sijui wewe ukoje wewe. Sijui unalana au vipi? Eh? Sitaki kabisa. Alafu Maganya, mwanzo ulikuwa na tabia nzuri. Sijui toka amekuja huyu juu, yani na wewe umebadilika. Una leo, unaimba, sijui umekumbuka kwenu, sijui yani sielewi. Kwa nini?
Baba nisamee. Sirudi tena baba yangu. Mimi sirudi tena baba. Kabisa.
Msamaha unaoomba umaanishe. Badilika. Umefanya kazi nzuri sana.
Sirudi tena baba, sirudi.
Achana na hili.
Nashukuru. Naona sasa. Naona?
Achana naye huyo.
Unataka mimi nikose na upendo sasa.
Mimi nishamzoea huyo.
Acha mambo bana.
Nisikilize mimi. Wewe kama vipi twenzetu? Nifuate mimi, nisikilize mimi. Twende.
Sasa mimi
twenzetu. Wewe nifuate mimi. Twende.
Sema. Na mabanda mabanda.
Mjomba. Mjomba. Ah, mjomba, shikamoo. Ah, salama kabisa, sijui wewe. Eh. Ah, nimefika hapa nyumbani sijakuta mtu. Uko wapi? Eh. Ulisafiri? Pole, kwa unarudi lini? Ah. Eh. Eh. Umeniambia nikiingiza mkono kwenye tobo ambayo ipo karibu na mlangoni, alafu natikisa komeo kwa ndani ndio mlango unafunguka eh? Basi sawa, nimekuelewa. Eh. Lakini mjomba, mbona kuku zipo nje huku hamna wezi? Eh. Aha. Mbwa sijazikuta, labda zitakuwa kama zipo nyuma ya nyumba huko sawa. Lakini hapa nimekuta tu kuku na bata zipo hapa. Ila mbwa sijazikuta. Basi sawa, haina shida. Haya.
Bwana Hafidh Sharif Hatibu, umekubali kumuoa binti yangu Bisalama Farakat Gamba kwa mahali mliokubaliana?
Naam, mimi Hafidh Sharif Hatibu nimekubali kumuoa Salama Farakat Gamba kwa mahali tuliyokubaliana.
Bwana Hafidh Sharif Khatibu, umekubali kumuoa binti yangu Bisalama Farakat Gamba kwa mahali mliokubaliana?
Naam, mimi Hafidh Sharif Khatibu nimekubali kumuoa Bisalama Farakat Gamba kwa mahali tuliyokubaliana.
Bwana Hafidh Sharif Khatibu, umekubali kumuoa binti yangu Bisalama Farakat Gamba kwa mahali mliokubaliana?
Naam, mimi Hafidh Sharif Khatibu nimekubali kumuoa Bisalama Farakat Gamba kwa mahali tuliyokubaliana.
Ninakuoza binti yangu Bisalma Farakat Gamba kwa mahali mliokubaliana.
Nakubali kumuoa Bisalma Farakat Gamba kwa mahali tuliyokubaliana.
Nakuoza.
Nimeoa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fatiha. Amina. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Nasema mke wangu. Nasma.
Allah. Hapo vijana tena umeenda wapi?
Huyo Julu na nani? Na magani? Basi watakuwa wametoka.
Sasa Semeni amesema anakuja na mgeni. Nilikuwa na wahitaji hapo, ndio kanunua kitoweo.
Vijana wanazurura.
Sasa jua kali hizi.
Hebu wapigie simu tuone mpango.
Yes.
Alafu wewe msukuma wewe chizi kweli wewe. Kila siku nakufundisha lakini uelewi. Asidi anaga maana. Anaweza akaenda kuaga maiti msibani, akakuta maiti amevishwa sanda kubwa nyeupe. Anasema hii, yaani sanda yote hii amevishwa marehemu. Hata angepewa kipande, angefanyia nini asidi?
Ila kweli
tuendelee kupiga pombe. Hao ndo maasidi. Sawa wewe msukuma, wewe msukuma poli.
Baba anapiga.
Achana naye. Wewe piga pombe.
Namba ya baba.
Huyo ndo asidi mwenyewe niliyotoka kumzungumzia.
Nakuja baba, nakuja. Nakuja. Basi nisubiri mara moja.
Wewe nenda. Mimi napiga zangu tu pombe hapa.
Haya bana.
Wala kumsikiliza. Huyo nini mtoka kufundisha sasa hivi hapa.
Cheleko cheleko. Asiye na mwana abebejiwe.
Mzee wangu, tunashukuru sana kwa kufanikisha hili jambo.
Salama. Tembee salama.
Haya.
Jamani mdogo wangu jamani.
Haya jamani, bye bye.
Jamani, tembeni salama. Haya bye. Haya, asanteni. Haya, asante. Nitakumisi pia. Haya, vyombo nitakuletea.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo hili la kheri limeisha salama. Mwenyezi Mungu nakushukuru.